Mpaka sasa leo tumefika siku ya leo. Kwanza kwa kamiti yote yenye ilifanya hii kazi, asanteni sana. Ndio hii kitu ifanyike hivi, haikuwa kitu rahisi. Tuling'ang'ana sana ndio hii kitu kiwe kitu kama hii. Lakini ningependa kuambia mjukuu, rais wenye mmechaguliwa sasa hivi, wanabunge waja change, hawa ni wale wale tu, hawa ni wale wale tu. Usipowafanyia basi wewe ni utakubeba rahisi sana chugulu wakupeleke. So mimi naomba tu members abo tupee hiyo ofisi time kidogo, tusikuwa na haraka, tuwape time. Lakini kitu kwa nataka ni kitu inaitwa connection. Mjukuu, kama huna connection na ukuwa na watu waje, hiyo bado wewe ni mahali. I think tutajaribu juu chini. Mimi kwenye nijui naitwa Mos Jakababa 1 million, na hii 1 million yangu nikienda haraka haraka, kuna venye tulikuwa tumepanga, inafaa bosi yangu akuwe hapa sala, na kwa saa hii ako mbali kidogo tu na angefika. So kuna vitu tulikuwa tumepanga za bunge, na naona viongozi wa bunge wako hapa. Mimi naomba tu wana bunge tufanye kitu inatusaidia. Mara mingi watu napiga siasa, lakini vitu zetu zinafika tu hapa. So tukae chini kama watu wa bunge, bunge zote. Lakini saa hii bunge iko kila mahali. Nataka sisi pia tuchague president wetu mmoja ya Kenya mzima. Pia tukiongea, tukitoa sauti, tunajua baadaye, kama ni basari, nasema tu hapana, kuna basari ya bunge zinaenda kwa bunge. Walimu wakichukuliwa, tunajua tu hapana, Kenya mzima sahul tutapewa kama wanabunge, hata kama ni walimu, tutapewa walimu hata kama ni wa 1000. Tunasema mashallah. So tusifanye tu hii kitu ibaki hapa. So kuna bunge nilisoma pale, watoto tulianza na Jacaranda na 1 million. Watu wa Jacaranda wote kuna deni yenu ya pikipiki tano ambayo tulijaribu juu chini tutaleta kabla ifike kitu kama tarehe 20 hapo. So bosi yangu atakuwa angefika hapa. So hii mambo ya 1 million movement ni kitu iko real. So tunatembea, naomba tu tunatembea kila mahali, tunatembea kila mahali. Hii pesa ukitumia vizuri itawasaidia. So wanabunge yenye wako hapa, naona watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Almost wana almost power from Nakuru, nimeona ya nini wa Jeevanjee pia. Speaker pia Jeevanjee, si ndio? So naomba tu kunyenyekevu majamaa, mambo ya vita haitatusaidia, lakini wanasiasa ni watu wanatupima, anakupea 200 leo ndio kesho tena umuombe. So tunasema hiyo tumekataa nayo. Tafadhali, kama ni mwanasiasa uko hapa, chukua 200 kwa mtoto wako. Sasa hii tumeamua ni one. So kama wewe ni mwanasiasa uko hapa, Baba Unga. So Baba Unga, Baba Unga, kama uko hapa, kama uko hapa, kama uko hapa mwanasiasa, sasa hii kuna kitu inaitwa maandamano na maendeleo. Hizo ni vitu mbili tofauti tofauti. Maendeleo na maandamano. Sasa tunaenda maandamano, nataka maendeleo, maendeleo. Asanteni sana.
Today Jacaranda tumemake history na yenye kila mahali nchi wanaangalia. It has never been this way since hii bunge ianze. So congratulations members. Sasa tumeweka Biblia chini, sasa tunaanza kazi official. So sisi kama speaker tunataka kuambia nyinyi hakuna mchezo kwa bunge. Sasa saa hii kazi imeanza na tunaomba tukuwe na sanity kwa bunge yetu. Mwisho nikimalizia, wale viongozi ambao wanaenda, tunajua tunaenda elections, so tutakuwa na Amri na sheria kubwa kwa hii bunge. Wale viongozi ambao wanaenda kwa election ya 2027, ukikuja kwa Bunge la Mwananchi, tuambie kwanza umefanya nini ndio ukuje hapa. Hapa si mahali pa kuja kujitangaza upewe kiti uende mitini. This will be a playing ground. Hapa si mahali pa mchezo. So kama hujafanyia wananchi kazi, don't come at Bunge la Mwananchi Jacaranda. We will chase you away. So nikimalizia, members, let us come together. This is our bunge. We've made history. Thank you very much.
Asante sana.
All leaders, media, hamjambo. Today is a historic day, not just for Bunge la Mwananchi, not just Jacaranda, but for every citizen who believes that their voice matters, that their ideas can save our future. Today, we stand together as more than observers, observe our government. We stand as the guardians. We stand together as more than observers of government. We stand as the guardians of accountability, the champions of transparency, the voice of the people. Bunge la Wananchi is not a spectacle. It's not a show for the camera. It is a platform. It is a platform we must carry the weight of our collective responsibility to protect democracy, uphold justice, and ensure that the government listens to the people it serves. Let the world watch. Bunge la Wananchi is here to remind everyone that the people are the ultimate authority, that we are not silent, that we are not powerless, that our voices, our ideas, and our actions can change the course of the nation. We remember the struggles of those who come before us, heroes who fought tirelessly for democracy, multi-party, freedom, and the rights of every Kenyan. Pioneers like Jaramogi Oginga Odinga, Phil Gamba Pinto, Oginga Jaramogi, Oginga Odinga generation.
Cut, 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 DJ, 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 cut.
The people like the likes of Tom Mboya, Dedan Kimathi, the late Raila Amolo Odinga, Wangari Maathai, Achieng' Oneko, and countless others who stood bravely against oppression. Their courage, vision, and sacrifice paved the way for us to speak freely.
Thank you, thank you.
To debate openly and to serve the people without fear. Today we honor their legacy by turning their dreams into action, their sacrifices into progress, and their oath into reality.
Thank you.
To our members, carry the message of Bunge la Wananchi with courage. To the media, to the media, let our work be seen, reported, and understood. To every citizen watching, know that your parliament belongs to you and that your voice can never be ignored again. Let us make history, let us make change, and let us do together as one Bunge, voice, one people. Thank you, Kenito.
Sawa, thank you very much.
Asante, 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 asante sana, asante. Wamama laini watata, asante. Mheshimiwa, endelea.
Sawa, thank you very much. Thank you very much. Tunaweza keti, tunaweza keti. Asanteni sana. Sawa, sawa, sawa. Asante, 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 asante. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Asanteni sana.
Pale kwa kona, pale kwa kona, hello. Pale kwa kona, hello. Very good. I love women. Asante.
Asanteni sana. Thank you very much. Our Honorable President, Mr. Mjukuu wa Bunduki, Our invited guest, my good friend, Speaker from Bunge la Mwananchi, Jeevanjee Hagai, all other invited guests and members of public, hoping that you are fine. I want to say the following. First of all, wacha nimshukuru Mwenyezi Mungu yeye ambaye amefanya siku ya leo kuwa jinsi ilivyo. Haikuwa rahisi ya kwamba tufikie mahali hapa, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tuko mahali hapa. Number 2, nashukuru sana wale ambao walisimamia uchaguzi huu, kwa sababu it was a very frustrating election ambapo hata kama ni wewe ungetoroka, ungeachana nayo, lakini tuliweza kujikaza tukafika mahali ambapo tupo. Jambo la tatu, nataka nishukuru wanabunge la Mwananchi Jacaranda. Hebu jipigie makofi. Kwa sababu kama mungelegeza kamba kidogo hivi, hatungekuwa hapa siku ya leo. But you stood firm for what you trusted and you believed in, and that is why we made it. I stand here to say that we are now in Canaan. Tulianza safari tukisema tunaelekea Kanaani, na saa hii tuko Kanaani. Mumeona timu yangu ambayo tuko nayo ya speakers panel, how strict they are, and that is how we have been training each other after we were elected. Tunataka kubadilisha kila kitu hapa bungeni. Nimesema ya kwamba kila mtu utapata nafasi ya kujieleza katika bunge la Jacaranda. Everybody, irrespective of your gender, your capacity, your education level, your anything. Itamaanisha ya kwamba wewe ukipata nafasi utazungumza. Ile kitu mimi sitakubali katika bunge hili ni kwamba wewe utoke katika mahali ambapo unaishi, wewe mgeni ambaye utaingia Jacaranda, unakuja umetoka maybe katika bunge lingine, ama wewe ni kiongozi, unakuja kutukana watu ukiwa katika bunge la mwananchi Jacaranda. I will not allow that. Yeah, haitajalisha wewe ni kiongozi wa kiwango gani. Ukifika hapa, uza sera zako, kashifu mwenye unaweza kashifu, lakini matusi personal, nitakukatiza na hautaendelea hapa. And I have also told my deputies, kwa sababu we want to have a bunge with a lot of decorum. Hatuwezi kuwa na sherehe kubwa kama hii tukichaguana, alafu mtu akuje kuharibu Jacaranda ambayo tumeanzisha mpya. Nataka nishukuru sana security wetu ambao tuko nao katika bunge hili. Pigieni security hao makofi. Hawa security ndio wamefanya hapa hivi, mnaona kuko venye mko hivi. Kama hatungekuwa na hawa security, hatungekuwa hivi. Wamefanya kazi mzuri tangu tuanze hii shughuli hadi mahali tumefikia. Nataka niambie watu wa Jacaranda bunge ya kwamba mumetupatia majukumu ya kuongoza bunge hili. Tupatieni nafasi tuwalinde kulingana na ujasiri na uzoefu ambao mliamini ndani yetu ili tuweze kuwahudumia. Allow this team to serve you, and we are going to serve you diligently. Just follow our steps and you will benefit. Tulisema ya kwamba we want to eliminate poverty, we want to eliminate unemployment, we want to eliminate stupidity from this bunge. If you will listen to us, we shall get there. But if you defy, we shall go back to where we were. And I don't think if there is anybody who is wishing to go back where we were. You must stand firm kama mbunge wa Jacaranda. Tumesema ya kwamba we still have enmities. Don't think that it is over. We are not going to rule you according to what everybody is saying, but we are going to rule according to what we believe is going to benefit you. Because we may do things, because kila mtu ako na maoni. Tukichukua maoni ya kila mtu, we are going to spoil. But we are going to use that little knowledge we have to ensure that we are bringing something huge to our people. We are not the best. Bunge hili limekuwa na uongozi mwingi, lakini sisi sio kwamba sisi ni wazuri kuliko wale ama kuliko wale ambao hawakuchaguliwa, but tumepewa nafasi na sisi tunasema ya kwamba nafasi hii tutaitumia vilivyo ili kubadilisha mwenendo wa bunge la mwananchi Jacaranda. Leo hii, kuanzia leo, Bunge limefunguka, kuja bunge tujadili masuala yanayotuhusu sisi na masuala yanayohusu taifa letu la Kenya, ili uoga ambao tulikuwa nao tupate kuondoa. Wale ambao tulikuwa nao katika mashindano, tunasema ya kwamba bunge ni moja. Let us live in peace. Nikiangalia hizi nyuso zote, ninaona kwamba mko na watoto ambao maybe they are less than 10 years or less than 15 years. If you will put your life in danger or if you risk your life, you are creating, unaweka watoto wenu katika hatari. Unaweka watoto wako katika uyatima usiofaa, kwa sababu ukifungwa miaka 30, mtoto wako ataishi kama yatima. Ukikufa, mtoto wako ataishi kama yatima. Kwa hivyo tunapofanya kazi zetu, let us avoid personal differences and let us differentiate between personal differences and political differences. Let political differences not lead us unto personal differences. Thank you very much and may God bless you.
Engineer nyaka chwadi. Kiongozi hajui kudensi.
Haya. Asante sana. Kwanza, Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru, mtu yangu mjukuu wa bunduki. Ya pili, nataka nishukuru Rais wa Westland na wale wageni wote ambao wamewasili hapa today. Ya mwisho, ile mtu ambaye sitasahau kwa maisha yangu ni Omosi wana. Omosi yako wapi? Omosi, hebu simama ufanye tu peke yako. Kwa nini nimesimamisha Omosi? Umejua mimi 2022 nilivie kama MCA pale nyumbani West Seme Ward. Hii macartel tumefukuza hapa ndo waling'ang'ana mimi huko. So mimi nikiongea, mimi tangu nikuje Jacaranda, mtu ambaye aliniweka nimekuja Jacaranda hii, ambayo niliona kwa media, mbona nilikuja Jacaranda? Because nilijua Jacaranda atakuja kunisaidia maisha yangu. Ilikuwa Omosi na hii mjukuu wa bunduki.
Na Luke Odongo.
So nikimalizia, because leo si time yetu ya kuongea sana, because tutakuwa kila siku. Nataka nishukuru watu wote, wale members wa Jacaranda wote tulisimama nayo kwa hii vita. Na wale wana media, nawaombea Mungu, Mungu azidi kuwalinda. Ya mwisho, mimi kama engineer, mimi nitasimama kidete. Hii bunge niliona ilikuwa na ujinga mingi sana. Hii bunge niliona debate ambayo tulikuwa tunaongea hapa, tulikuwa tunaongea debate ya ukabila. My friend, this time round, kama huwezi train kuongea mada ambayo itakuja kusaidia watu, my friend, we pack your things and go. Kitu ambayo nataka niongee hapa ya mwisho, Mr. Moderator. Kitu ambayo nataka niongee hapa ya mwisho, mimi nataka niambie watu wote ambao wako Jacaranda, hii bunge tutakaribisha wageni wote ambao utakuwa one term ama two term. Hakuna mtu yeyote ambaye atafukuzwa hapa kwa sababu wewe ni mtu wa one term. Kama uko na sera ambayo utauzia watu wa two term wahame, waende one term, kuja uza. Kama wewe ni mtu wa two term, wewe utauza sera, watu wa one term wataka kuja two term, kuja hapo. Lakini hii Jacaranda haitakuwa na ukabila na kubeba rungu, imeisha. Thank you very much.
Thank you.